Watu wanaofikiri hivi watakuwa wako sahihi sana, kwa sababu ukisoma ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Tanzania inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa maneno mengine, ukiwa mwanajeshi, ukiwa wakili, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mkulima, hata ukiwa mvuvi, hauko juu ya sheria. Kwa hiyo unapokuwa umetuhumiwa kuvunja sheria, unapaswa kushughulikiwa kwa namna ile ile ambayo watu wengine wamekuwa wakishughulikiwa. Sasa kwa hivi karibuni tunaona jeshi la polisi linapata kigugumizi kuchukua hatua kwa watu ambao wanatuhumiwa kufanya makosa hasa ya kidhalilishaji, na watu hao kama wana nafasi aidha kwenye serikali au kwenye majeshi au nafasi nyingine yoyote ile serikalini, hawachukuliwi hatua. Kwa mfano, ni huyu huyu msemaji wa jeshi la polisi nchini, naibu kamishna wa polisi David Misime ametoa taarifa akasema kwamba watuhumiwa wa tukio lile ambao kimsingi wanajulikana dhahiri shahiri kupitia ile video wamekamatwa, lakini hakuna mtu ameshawahi kuwaona wakiwa nguvuni kama ambavyo watuhumiwa wengine wakikamatwa, polisi wanavyokuja kwenye kamera na kuonyesha wale watu ni hawa hapa wamekamatwa, na hatua zingine zinaendelea. Kwa sababu hatulioni jeshi la polisi ambalo tumezoea kuliona linapokuwa likikamata wezi wa kuku, hatulioni jeshi la polisi ambalo tumekuwa tukiliona linapokamata wezi wa simu, hatulioni jeshi la polisi ambalo tumekuwa tukiliona linaposhughulika na wanasiasa wa upinzani kama Chadema. Kwa mfano juzi hapa tunaona jeshi tofauti kabisa la polisi, utafikiri sio la Tanzania. Nataka nikuhakikishie mwandishi, safari hii inyeshe mvua linyeshe jua, tunataka kuona uwajibikaji, watu wawajibike. Polisi wakishindwa kuwajibika kwenye hili, IGP ajiuzuru, waziri wa mambo ya ndani ajiuzuru, pamoja na mkurugenzi wa taifa, mkurugenzi wa mashtaka ajiuzuru. Hatuwezi kuwa na watu ambao wanashikilia ofisi za umma wanalipwa mishahara kwa kodi za wananchi kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, halafu wao wanaleta upendeleo kwa visingizio ambavyo havikubaliki kwa mujibu wa sheria. Kwanza, kama ni kweli tunapaswa kuiamini kauli ya msemaji wa jeshi la polisi, naibu kamishna wa polisi DCP David Misime kwamba ndio taarifa sahihi, na kama tunapaswa kuidharau na kutokuipa uzito wowote kauli iliyotolewa na aliyekuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Theopista Mallya, basi tuna kila sababu ya kuamini kwamba jeshi la polisi ndani kiutaratibu na kiutendaji halijajipanga pale linapotakiwa kuja kutoa taarifa zake. Sisi tunaamini kauli aliyoitoa Theopista Mallya ni kauli ya jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, ambayo Theopista Mallya kwa nafasi yake kama kamanda wa polisi alikuwa na nafasi ya kuitoa. Sasa kama taarifa ile imezua taharuki, kama taarifa ile haijaeleweka vizuri, kama taarifa ile imezua mkanganyiko, hiyo haiwezi kufanya ikawa sio taarifa ya polisi. Theopista Mallya ametoa kauli ile kwa nafasi yake kama kamanda wa polisi na ana wajibu huo. Na jeshi la polisi makao makuu kazi yake ni kutunga sera na kuratibu shughuli zote za kitaifa za jeshi la polisi, lakini hiyo haina maana kwamba makamanda wa polisi wa mikoa na wilaya na vikosi hawana mamlaka ya kutoa taarifa zinazofanywa au zinazolihusu jeshi hilo katika utendaji wa kazi zake za kila siku. Mimi ningekuwa David Misime ningekaa kimya. Ningekaa kimya ili kutozidi kulichafua jeshi la polisi lionekane mbele ya macho kwamba hakuna mtu anayepaswa sasa hivi kuaminika, kwa sababu leo mtapewa taarifa hii, dakika 2 baadaye anakuja mwingine atatoa taarifa nyingine ambayo iko tofauti. Kwa hiyo inaonekana kama tuna majeshi ya polisi matatu au manne ambayo kila moja linakuja na taarifa yake tofauti na uhalisia ambao pengine upo katika jamii. Na pia kwamba mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amechukua hatua kwa kufanya mabadiliko madogo ya katika jeshi la polisi kwa kumuondoa kamishna msaidizi mwandamizi Theopista Mallya kwenye nafasi yake ya ukamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma na kumpeleka makao makuu na nafasi yake kuchukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi George Katabazi. Hizo hatua ambazo zimechukuliwa na jeshi la polisi bado hazitoshi kuhakikishia umma kwamba jeshi la polisi lina nia ya kuhakikisha haki inatendeka kwenye swala hili. Ni hatua ambazo zinapaswa kuendelea kutiliwa mashaka Na zinapaswa kuachwa zibaki kuwa ni kauli za jeshi la polisi, lakini Watanzania tunatakiwa kuchukua hatua. Sio mara ya kwanza tunaliona jeshi la polisi linapata kigugumizi kabisa kuchukua hatua pale ambako matukio kama haya ambayo kwa siku za hivi karibuni yamekuwa yakilaaniwa kwamba yanaharibu mila, desturi na utaratibu na utamaduni wa Mtanzania, ambalo sasa hivi linajenga imani kwa wananchi kwamba jeshi la polisi kazi yake ni kulinda vitendo vya kihalifu vinavyofanywa na watu ambao pengine wana nafasi kwenye serikali au kwenye majeshi yetu, kitu ambacho hakipaswi kuacha kifumbiwe macho, kwa sababu tunahitaji kuona jeshi la polisi likiwa ni jeshi la wananchi lenye wajibu wa kutenda haki kwa mtu yeyote bila ubaguzi wa sura, rangi, cheo, kabila au hali ya kiuchumi. Kwa hiyo nimeandika kwamba tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha taratibu za kwenda mahakamani kutaka haki ya yule binti iweze kupatikana. Ndani ya wiki hii au wiki ijayo taratibu hizo zitakuwa zimeshakamilika na swala hili litakuwa liko mahakamani. Mamlaka nyingine ambazo zina wajibu wa kushughulikia swala hili kwa maana ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na namzungumzia mkurugenzi wa mashtaka hapa Sylvester Mwakitalu, pamoja na IGP pamoja na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, wao kama wana hatua zao wanaendelea kuzichukua, wao watazichukua, na sisi kwa uwezo tulionao, lakini kwa uzalendo tulionao kwa nchi yetu na jamii yetu, tutahakikisha tunachukua hatua stahiki kama vile sheria za nchi zinavyosema.